With a light note of what happened over the weekend. You know, when we talk of mental health, it's something that is practical and the things that is happening. We saw that Migori, a young man called James Bond, who hanged in Obinna's helicopter while it was taking off. Na sisi tunajiuliza, najua mambo kama hayo kufanyika inakaa mambo ya maajabu sana. Imagine mtu kurukia helicopter yenye inaenda. That one we can even describe it as attempted suicide. Na kwa sababu aliokolewa, because I think the pilot got a signal and I think akashuka haraka. What I can say is that young man, because that one is treated as attempted suicide, I think that that young man need not to be punished. I think the thing they can just do is maybe they can look for the nearest healthcare there and do a mandatory circumcision to that young man na SHA imlipie fully.
Iko live. Iko live, iko live.
Na akimalizia hiyo maneno ndo namwambia Obinna kwamba I think that guy needs to be questioned. Anafaa kuulizwa maswali 1 2. Tunataka kumwambia Obinna kwamba huyo kijana umwite kwa show yako, ulipie helicopter. Yeah. That is just on a light note.
We are discussing the national matters.
That is in a light note. Huyo kijana
Bado Obinna amekutuma bwana.
so tunamwambia Obinna alipie huyo kijana helicopter, akuje kwa show yake, aoje maneno, aulize maswali 1 2. We need even to know what was going on in the mind of that young man. Hatuwezi jua yenye alikuwa anapitia. Naendelea nikisema hivi, that was just on a light note. Na nataka sasa tuongee mambo ya siasa. Tuongee mambo ya siasa.
Huyu yenye anaongea ni mambo ya ni mambo ilifanyika. Tulie bwana, mwache kuweka. Si mtaenda hapo muongee. Si mtaenda muongee.
Haya, tuende mambo ya siasa. Haya, that was just on a, kwani bro, uelewe on a light note inamaanisha nini? That means AOPs. Tukuje kwa siasa. Tukuje kwa siasa. Na najua pia na mimi ule muda mdogo nimekuwa kwa hii dunia, I've seen some few presidents wenye wametoka. Na I can attest that huyu ndo president ambaye anafanya kazi. Kwa sababu hata hizi pesa ya renovation ya State House, ya nyumba ya deputy president zimekuanga since the time of Moi. Pesa ya kurenovate Kasarani zimekuwa, lakini hatujaiona ikifanyiwa hizo maneno. Pesa ya State House renovation imekuwa time ya Uhuru, hatukuona renovation inafanyika State House. Sasa huu ni ule president ambaye pesa ya renovation tumeona ikifanya kazi kule Kasarani, roofing imefanyika. Unajua hii time, hata hii time ya Uhuru kuna time hapo Kasarani ilikuwa imefungwa ati renovation inaendelea, lakini tukiingia hapo hatuoni kazi inaendelea. Lakini hii ni ile serikali ambayo tunaona kazi ambayo inafanya. Kuna Talanta Stadium ambayo inaendelea kujengwa. Hiyo stadium kama umaiona stadium ya Manchester United, kuna stadium ya Kenya inajengwa kama ya Manchester United. Na hivyo tunasema serikali ya hii Kenya inafanya kazi na watu waache kelele mingi. Sawa sawa.
Manchester United.
Tunaendelea tukisema hivi. Tunaendelea tukisema hivi. If you want to know your true enemy, if you want to know your true enemy, enemy wako sahi ni ule mtu ambaye anakuadvise kwamba simama 2027 na William Samoei Ruto. That is your worst enemy you can have in this life. There There is nothing as dangerous as contesting with William Samoei Ruto. Na ule mtu ambaye alicontest na yeye kwa presidency ya primary anamwambia hivi, I'm seeing no formula to get William Samoei Ruto out of office. Hao watu walikuwa wameuliza mwanzo wakasema bila hizo kura za hapa Mountain Ruto anaweza chukua. Na nataka niwaambie hivi, in our last election I think Ruto alipata I think 3.5 million votes from Mount Kenya. Raila akapata I think 1.4. Those are around 4 million votes from Mount Kenya. Sawa sawa. Sawa sawa. Utakuja useme hesabu zako. Alafu zile kura zote zenye zilihesabiwa in the last general election, I think it was 13 million. So you can say 13 million minus 4, you can still get it that hata bila hii mountain Ruto bado atachukua. Namalizia nikisema hivi. Namalizia nikisema hivi. Ma-Gen Z msidanganywe. Gen Z msidanganywe. Najua Gen Z saa zingine zile vitu mnasemanga sometime a little bit just be practical. Kwa sababu mnasema, oh, Gen Z we are tribeless. Gen Z we are tribeless, we are leaderless. But if truly you are tribeless, if truly you are tribeless, nataka msimamishe Lawrence Njoroge kule Kisumu na mumpe kura. Nataka Gen Z ambaye anaitwa Karanja asimame kule Kisumu na apewe kura na ma-Gen Z. Nataka tuone Omolo akisimama kura hapa Kiambu, senator Gen Z, na apewe kura na ma-Gen Z na apite. Hapo ndo tutajua you are tribeless. But as long as bado mnasema hii maneno yenu hii ni siasa. Hapo tuko na Gen Z wa Raila, tuko na Gen Z wa Kalonzo, tuko na Gen Z wa Ruto. Na let me tell you, opposition will not be a factor to factor in 2027 election. Gen Z also is not a factor to factor in 2027 election. Kwa sababu tukisema Gen Z, kuna Gen Z wa Ruto ambaye ni wa Rift Valley, kuna Gen Z wa Gachagua wa hapa Mount Kenya. So tukisema Gen Z, naona wale watu opposition wanasema tuko na ma-Gen Z. Ma-Gen Z gani? Mimi ni Gen Z. Am I in opposition? Am I in opposition? So tumalizie hii maneno tukisema hivi, William Ruto ni ule mtu tunamjua, tunajua historia yake. Alisimama prefect class 1 akapita, akasimama school president class 4 akashinda ule mtu wa class 8, akasimama MP, akasimama CU chairperson hapa nini Chiromo, akakuwa chairperson wa CU, akasimama MP akapita, akakuwa CS I think for around two nini departments, akakuwa vice, akaweka Raila Amolo Odinga 207, akakuwa prime minister, akakuwa deputy president for 10 years. Najua nazungumzia William Ruto ambaye mnasema ni atatoka within 5 years. Ndio maana nawaambia kwamba no formula. Ruto 10 bila break. Na nataka na ni kama pia mmesahau. Mlisema Moi must go. Na mlianza 1992 na katoka 202. That means around 18 years Mukimba Ruto must go. Moi must go. So tunasema hivi, he must go. We are not new to this thing. And as we say, na niliwaambia hapa juzi mkaanza kelele mingi. Hakuna Mkalenjin anatolewa na kura ya ballot. Take it to the nearest bank.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Bunge.